Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina lako takatifu tunakuja mbele zako kama kanisa, kama wanamaombi katika siku hii, maombi ya siku 21 ambayo tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, tunawatoa wafungwa. Kuna Watanzania wamefungwa, wamefungwa kutoweza kujua habari za Kristo, wamefungwa kula ni kwa watu ni kula ufisadi. Lakini kupitia maombi haya ya siku 21 katika jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu, tunaenda kuwatoa kwenye mashimo hao hawa wafungwa, tunawatoa kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema wewe ni agano, neno lako ni agano, unapata kuwatoa kama ulipomtembelea Zakaria, tembelea na taifa hili la Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunalihimidi jina lako Bwana, watoe wafungwa hawa kila pande, wakiwa kule vijijini, wakiwa Mungu popote walipo katika nchi hii ya Tanzania. Mungu, tunaenda kuwatoa kwenye mashimo, tunawatoa magharibi, kaskazini, tunawatoa kwa jina la Yesu Kristo, tunawatoa kutoka magharibi, kutoka kaskazini. Rikapatesete, rikapotolobosata, rikapotese, rikarobosete, rikaposete. Ninawatoa wafungwa hawa mmoja mmoja. Mungu ajua majina yao. Mungu ndio anajua taifa hili, wewe ndio uliumba taifa hili Bwana. Lakini Mungu kaweka kanisa hapa Mungu, ili maombi haya Bwana wakaweza kutolewa kwenye mashimo. Inaotoa kwa jina la Yesu Kristo, inaotoa waraka papa wafungwa wa Tanzania mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inaotoa kutoka magharibi, kutoka huko kaskazini, kutoka huko vijijini, kutoka kwenye magereza. Wengine wamefungwa kutokuwa na hatia, na kuna wengine Mungu wajua hatima ya maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia maombi haya rikapo robosata, wakafunguliwe, wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Wafungue Bwana mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Inawafungua kutoka magharibi, inawafungua kutoka kaskazini, inawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Rikaposete, fungua mtu wa Mungu, fungua kila mmoja, fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Damu inaweza kufungua. Fungua taifa letu, fungua Bwana, fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mashimo wamedumkia, tunaenda kuwachomoa, tunawachomoa mmoja mmoja, tunawachomoa magharibi, kaskazini, kusini, tunawachomoa, tunawachomoa. Rakapatesete mashakapapo rikabosata rikashetekeboshanda kwa jina la Yesu Kristo. Inawachomoa, inawachomoa taifa langu, inachomoa taifa la Tanzania, inawachomoa rakapapapasete rikaboshanda, inawachomoa, inawachomoa rikabosata rikababoseke. Nchi yetu ya Tanzania naikomboa, naikomboa taifa hili Bwana, kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, jina linalopita majina, jina ambalo linaweza kila kitu. Tukitaja hili jina, vifungo vinaachia, mfereji vinaachia, naachilia, naachilia hili jina, jina pasua, pasua miamba kwa jina la Yesu Kristo. Taifa hili Bwana rika papa, una kusudi, ndio maana Mungu umeweka maono katika eneo hili la Kwasanya kwa jina la Yesu Kristo. Chomoa na chomoa na fungua moja moja, magharibi, kaskazini, kusini, na fungua kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni kule vijijini, uwe ni hapa Dar es Salaam, uwe ni Morogoro, uwe ni Tanga, uwe kila sehemu, popote walipo wa Tanzania kwenye mashimo, rakapatese rikaboshata rikabosetetesha rikasete rikabosandara babaseke kwa jina la Yesu Kristo. Naachia, naachilia, naachilia, naachilia damu ya Yesu ambayo inaweza kuingia kufungua vifungo. Naachilia rakapo rika rosete manaboseke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mashanda baboseke, fungua taifa lako Bwana Mungu, umetupanda katika taifa hili kwa kusudi lako Bwana. Kila makusudi uliandika Bwana yatatimia. Mwana watumishi wako wamesimama Kulitaja jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Hakabosata. Ombi la pili ambalo tunaenda kuomba tena, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, vunja kabisa mahali popote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa. Tunaenda kuomba kwamba omba utaratibu wa uandikishaji wa katiba mpya ya Tanzania uliositishwa uanze tena na uende kwa kusudi la Mungu. Utunze mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana kupitia katiba hiyo. Tunaenda kumwambia Bwana ya kwamba wewe ni Mungu, kupitia katiba hii unaendelea. Acha taifa hili Mungu ikaenda kunifaa ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza. Kuna uandikishaji, naenda kusema kwamba Mungu aingilie uandikishaji ambaye inaendelea, ya kwamba iwe na utaratibu mpya, iwe na, kuna kitu kama kuna kitu chochote ambacho adui alikuwa amewekeza kupitia maombi haya itaenda kung'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda Mungu, kila uandikishaji inaendelea mpya hapa Tanzania uliositishwa uanze tena na uendelee kwa kusudi lako Bwana, ili tutunze mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana kupitia katiba hii. Baba, kupitia neno lako tunaenda kuvunja kila mahali popote walipotumika. Iko miungu, iko miungu, miungu rakapasete. Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu linapenya. Natumia jina la Yesu kuikomboa nchi hii, kuikomboa taifa hili, kuikomboa nchi hii, naikomboa taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Magharibi, kaskazini, naikomboa kwa jina la Yesu Kristo. Achilia mkono wako Bwana, achilia mkono wako Mungu. Kila uandikishaji inaendelea, iendelee kwa jina la Yesu Kristo. Ora kapate sete rikabo shandarababaseke rikabo shandarababaseke, ili tuweze kupata mafanikio rikababa kupitia katiba hii Bwana. Tunaenda kuona mafanikio, maana wewe ni niko, wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia mkono wako katika taifa hili. Shusha mkono wako, maana unaweza, unaweza kutunza maagano, unaweza kutimiza kwa jina la Yesu Kristo. Achilia, achilia. Tunaenda kufunja kabisa kila mahali, funja kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Tunafunja kama kuna chochote kile kilichokuwa kinazuia katiba hii, maana katiba hii, kila katiba inayokuja kuna kitu kipya. Rakapa riko sata rikabo shandarabo seke, nafunja kwa jina la Yesu Kristo kutoka magharibi. Iwe kuna chochote kile, kuna miungu ya mizimu, kuna miungu katika taifa hili. Rikababa rikababo, nasimama kama kuhani, natengua tengua, natengua tengua kwa jina la Yesu Kristo, natengua natengua kutoka magharibi, kutoka kaskazini kwa jina la Yesu Kristo. Rikapatesete, naachilia damu ya Yesu inayoweza kupenya ikapita kwenye miamba, ikapite ikapite ikafuruge miungu yote kwa jina la Yesu Kristo. Makapate sete. Shukuru Bwana.
Tunaenda ombi namba 2. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Tunaenda kuomba ombi namba 2. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Andiko nanga katika ombi hili linatoka kwenye kile kitabu cha Yeremia. Andiko nanga linatoka kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 1:10. Kitabu cha Yeremia 1:10. Biblia inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tunaenda kuomba maombi ya mwili wa Kristo, na andiko nanga tunalosimamia ni kitabu cha Yeremia 1:10. Biblia inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tutaenda mbele za Mungu, tutaenda kumwambia Baba katika jina la Yesu, tutaenda kuamuru na kusambaratisha. Tutaenda kuamuru na kusambaratisha kila namna ya mitandao ya kichawi, mitandao ya kichawi, wajumbe wa kishetani waliotumwa kushambulia kanisa na waumini. Tutaenda mbele za Mungu, tutasambaratisha mitandao ya namna yote ya wachawi, mitandao ya wajumbe, mitandao ya kishetani, ile mitandao ambayo imetumwa kwa habari ya kanisa na kwa habari ya waumini. Tunaenda kuamuru, tunaenda kuvunja na kusambaratisha. Hatuendi kuomba, ila tunaenda vitani. Tunaenda kuvunja na kusambaratisha. Kabla hatujaenda kuomba mbili, tutaenda mbele za Mungu, tutaomba toba na rehema. Kama kulikuwepo na sehemu yoyote ambayo mwovu tulifanya sisi kama kanisa, sisi kama waumini, tukampa shetani nafasi, tukampa mwovu nafasi, akaweza kutumia nafasi kuharibu maisha yetu, akaweza kutumia nafasi kupandikiza kila namna ya mitandao, kupandikiza kila namna ya chuki na ila mbalimbali. Tutaenda kuomba rehema mbele za Mungu na Mungu naye atatusamehe, alafu tutaingia kwenye maombi yetu. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni usioshindwa, mfalme, Baba, tunalimidi na kuitukuza jina lako. Tunasema asante Bwana Mungu mfalme, asante Bwana kwa nafasi nyingine. Asante Bwana Mungu mfalme, tunakutukuza. Wewe ni Mungu usioshindwa, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, tunakuja mbele zako e Bwana, tukisimama na damu yako Yesu Kristo. Baba, tukisimama na damu yako Yesu Kristo. Baba, tukiomba msamaha e Bwana, kama kuna mahali popote sisi kama kanisa, sisi kama waumini, Baba tulikukosea, Baba tulikutenda dhambi, hata Jehova Mungu mfalme tukaruhusu Bwana mashambulizi ya namna yoyote, tukaruhusu Mungu wa majeshi mashambulizi ya namna yoyote, tukaruhusu e Bwana, tukaruhusu Mungu mfalme kila namna nguvu ya giza na mitandao yote ya kishetani, mitandao yote ya kipepo kupata nafasi kwenye maisha yetu, kupata nafasi kwenye maisha yetu. Ndipo Bwana tunaposimama na damu yako Yesu Kristo, Baba tukiomba rehema, Baba tukiomba rehema, Baba tuoshe, Jehova tusafishe. Wewe Mungu mtakatifu, Baba ukasema ya kwamba wewe unawarehemu maelfu kwa maelfu wakupendao Jehova na kuzishika amri zako. Ndivyo Bwana tunavyokuja sisi kanisa, tunavyokuja sisi kama waumini. Baba tuoshe na damu yako. Kama kuna mahali popote Baba tulipokukosea, tulipokutenda dhambi, tukampa mwovu nafasi, tukampa shetani nafasi, Baba tunaomba msamaha, tutakase Bwana, tuoshe kwa damu yako. Rabo shekelemo rama sheke rika rabo shiki rabo shaka matayansiki. Baba tusafishe, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Baba tunasimama tena kama makuhani na wafalme, tukisimama e Bwana na jina lako Yesu Kristo, tukisimama Bwana na jina lako Yesu Kristo. Baba tukienda kinyume, tukiharibu na kusambaratisha kila namna mitandao, tukiharibu na kusambaratisha kila namna mitandao, mitandao ya kishetani, mitandao ya kichawi, mitandao ambayo Bwana iliachiliwa kwa habari ya waumini wa CRC. Tunasimama e Bwana na damu yako Yesu Kristo, na jina lako Yesu Kristo. Baba tunaharibu, tunasambaratisha, tunasambaratisha katika jina la Yesu kila namna mitandao, mitandao yote. Nenda mbele za Mungu, vunja, sambaratisha kila namna mitandao. Kama kuko na mitandao yote iliyokuwa imeachiliwa kwa habari ya maisha yako, hiyo mitandao wewe unaijua, hiyo mitandao unaitambua, sambaratisha mitandao, mitandao ya kipepo, mitandao ya kishetani, mitandao ambayo imeachiliwa kwa habari ya maisha yako ili kuzuia Mungu asiingilie kati maisha yako, ili kuzuia uchumi wako, ili kuzuia maendeleo yako. Nenda mbele za Mungu, nyanyuka mpendwa, maana amesema kwenye Luka 10:19, yeye ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Nataka nikwambie unayo mamlaka ya kukanyaga, ya kuharibu, ya kuteketeza, ya kuteketeza kila namna falme, kila namna falme. Maana neno la Mungu nasema amekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, kung'oa na kuharibu. Sheketereama makoto ya rabo sheke. Baba, katika jina la Yesu tunang'oa, tunateketeza, tunasambaratisha kila namna ya uovu uliosimama Bwana Kwa habari ya kanisa la CRC, tunateketeza, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Baba, na huo uovu, na huo uovu ukafichuliwe katika jina la Yesu, na huo uovu ukafichuliwe, wale wajumbe wa shetani Baba wakafichuliwe katika jina la Yesu, wakafichuliwe Bwana, maana hakuna kitu Baba usichokijua. Baba, tunajua wapo wale wajumbe ambao wamesimama Bwana kinyume na kanisa hili, kinyume na maendeleo ya waumini wa CRC. Baba, ukawafichue katika jina la Yesu. Baba, ukawafichue katika jina la Yesu. Baba, ukawafichue katika jina la Yesu. Umetuweka juu ya falme, juu ya mataifa, ili kung'oa na kuharibu na kuangamiza, ili kupanda na kujenga katika jina la Yesu. Baba Mungu mfalme, tunateketeza, tunasambaratisha kila namna mitandao yote ya nguvu za giza, sambaratisha katika jina la Yesu. Mitandao ambayo ilisimama kinyume na mapenzi ya Mungu, sambaratisha katika jina la Yesu. Mitandao ya kipepo, wajumbe wa kipepo, wajumbe wa kipepo, sambaratisha katika jina la Yesu. Rabo shakata ya mokoria, rama sheketele bokoria, rabo shakara bokoria, rabo shakata ya bo, rima shekere mokoria, rabo korobo shaka. Baba, katika jina la Yesu tunasimama Bwana na jina lako, jina lako Bwana, kwa jina lako kila goti litapigwa Bwana, kwa jina lako, kwa jina lako magoti yote ya kipepo, ya mitandao ya kipepo yakapigwa katika jina la Yesu. Tunatisha, tunatisha hiyo mitandao kuanzia sasa haina mamlaka. Tunatisha hiyo mitandao kuanzia sasa haina mamlaka ya kushikilia waumini wa kanisa la CRC, wa kushikilia mafanikio ya kanisa la CRC, na tunawafichua katika jina la Yesu. Hiyo mitandao au wajumbe tunawafichua katika jina la Yesu. Rabo shakarabokoria, rabo shanda rabo saka rabokoria, rabo sheketere bokoria, rika sheketere mokoria, rama shakata yantoria, rabo kota yansikiria, terema yabasaka, rabo shantara mokoria, terebo koria moseke, katika jina la Yesu. Baba, asante mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tunalimidi na kulitukuza jina lako. Mbele zako tunasema asante Bwana, maana ile mitandao ya giza yote imeshindwa katika jina la Yesu. Ile mitandao ya giza yote imefichuliwa katika jina la Yesu, imesambaratishwa katika jina la Yesu. Acha Baba tulimidi jina lako. Acha Baba tukutukuze wewe, maana wewe ndio Mungu usioshindwa. Tunakubariki Jehova Mungu mfalme, wewe Mungu mwenye nguvu sana, wewe mtakatifu e Bwana, pokea sifa na utukufu. Baba, tunakushukuru. Tunaenda kuomba ombi namba 2, ombi ambalo linasimamia kile ombi ambalo linasimamia andiko kutoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 ule mstari wa 23, na Biblia inasema, na Naftali akamnena. Kumbukumbu 33 ule mstari wa 23, Biblia inasema, na Naftali akamnena, e Naftali ulioshiba fadhili, uliojawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Kumbukumbu la Torati 33 ule mstari wa 23, Biblia inasema, na Naftali akamnena, e Naftali ulioshiba fadhili, uliojawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Tutaenda mbele za Mungu, tutaenda kuomba kila aliyeokoka ashibe fadhili, kila aliyeokoka ashibe fadhili, na mwili wa Kristo ujawe na baraka ya Bwana, na mwili wa Kristo ujawe na baraka ya Bwana, ili hiyo baraka itusaidie kwa kila namna ya mtu aliyeokoka iweze kusambaza Injili. Hiyo baraka ya Bwana iweze kusambaza Injili. Tutaenda mbele za Mungu, tutaomba ombi hilo, tutaambia Baba, tunaomba kila namna ya mtu ambaye ameokoka ukampe fadhili, ukampe fadhili, ukampe fadhili, ukampe fadhili na baraka, ukampe fadhili na baraka. Maana ni mpango wa Mungu mzuri sana kwa watu wake waliokoka kupata fadhili na baraka. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe mfalme Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, bado Baba tunatukuza na kulibariki jina lako. Bado Baba tunakuinua e Bwana Mungu mfalme. Wewe ni Mungu usioshindwa, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Baba, tangu na tangu tumeona ukuu wako Bwana, tumeona ukuu wako Bwana. Baba, tumeona matendo yako, tumeuona ukuu wako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye fadhili nyingi, wewe ni Mungu mwenye baraka nyingi e Bwana.
Ndipo Bwana tunaposimama tena sisi kama kanisa Baba tukiomba e Bwana, Baba tukiomba, Baba tukiomba kila namna ya mtu ambaye Baba aliyeokoka e Bwana, Baba ukamjaze fadhili zako, Baba ukamjaze baraka yako, maana Baba kitendo cha yeye kuokoka ni kwamba ameisikia sauti yako. Ndio maana Baba ukasema ya kwamba ikiwa utaisikia sauti hii kwa bidii na kushika yani kuagizao leo, ndipo baraka hizi zitakapokujulia. Baba tunaomba e Bwana, kila namna ya mtu aliyokoka Bwana ukampatie baraka na fadhili, ukampatie baraka na fadhili, mpatie baraka na fadhili Bwana. Maana Baba tunajua ya kwamba, maana Baba tunajua ya kwamba wewe ni Mungu unaobariki, wewe ni Mungu unaobariki. Tunajua ya kwamba kwa baraka hiyo Bwana, kwa baraka hiyo Bwana, mwili wako Yesu Kristo utapata kujengwa. Kwa baraka hiyo Bwana, mwili wako Yesu Kristo utapata kujengwa. Rabo shakarama, raba shekete, rikarabo shike, mandaraba shaka, ranse sekerema, yansa sakaria, rabo shekete, raba shasaka, rama kandaramo. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia baraka zako, achilia fadhili zako katikati ya Roho Mtakatifu ya watu waliookoka. Maana Bwana wewe uliosema ikiwa watu wako watakusikia na kushika maagizo yako, ndipo Bwana wa majeshi, wewe Bwana wa majeshi utakapoachilia baraka zako, watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani. Baba Mungu mfalme, achilia hiyo baraka, watumishi wako waliokoka wakafanyike baraka katika misho ya dunia, wakafanyike baraka katika kanisa la Tanzania, wakafanyike baraka katika dunia ya Bwana. Rabo shakala bokoria masekere bokoria. Yes. Rama shasa kantara bokoria. Rama seseke sakata yansa. Rabo sheseke sayansiriam. Yema sansaka yansuria basa. Raba sansaka sayansuriama. Rika seseke tensaka. Wewe Roho Mtakatifu, wewe unajua vyote. Unajua wale waliookoka e Bwana. Unajua wale waliookoka. Tunaomba achilie fadhili zako. Tunaomba achilie baraka zako, ili hizo baraka Bwana, kupitia hizo baraka mwili wako Yesu Kristo ukapate kujengwa. Lansa sasaka yansaya riba seketa yansakaria rika sayansuria makariama raba shata yansakara mokoria rama kanta yansakata ya bakaria yanda yansasakanta ya mokoria. Oh raba shata rama shata rabokoria raboko roboseke. Maana sio sisi tuliokuchagua, ni wewe uliotuchagua sisi e Bwana. Rama ukoroboshaka. Baba asante, pokea sifa na utukufu. Baba tunalimidi na kutukuza jina lako. Wewe ni Mungu mfalme usioshindwa. Baba asante e Bwana, maana Baba umeachilia baraka, umeachilia fadhili katikati ya watumishi wako. Baba tunakutukuza, tunalimidi jina lako. Wewe ni Mungu mfalme. Baba hujawahi kushindwa. Asante Bwana, maana kupitia baraka zako za watumishi wako, misho yote ya dunia itakuabudu wewe, misho yote ya dunia itakusifu wewe. Rabo shakaraba. Baba asante mtakatifu.
Basi tunaenda kuingia ombi letu namba 3, na ombi letu namba 3 tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la CRC. Baada ya kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la CRC hapa mahali tulipo. Haleluya. Na tutaenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Pastor Jesse Jonathan. Ombi letu la kwanza tunaenda kuomba kwa ajili ya baba yetu wa kiroho ambaye ni mchungaji Jesse Jonathan. Naposema uombe, namaanisha uombe, kwa maana baba wa kiroho ana nafasi kubwa sana katika maisha yako kama mwamini wa kanisa la CRC. Ni spiritual cover. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna ngazi, kama jinsi ambavyo katika ulimwengu wa mwili tunaona kuna ngazi mbalimbali. Kwa unapaswa kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta na kumweka kama kiongozi wetu katika mahali hapa. Kwa utaenda kuomba ili Roho wa Mungu amtegemeze mchungaji Jesse Jonathan na familia yake katika kusudi ambalo amemuitia hapa duniani kwa ajili ya CRC. Omba ili Roho wa Mungu amtegemeze mchungaji Jesse Jonathan na familia yake katika kusudi kwa ajili ya CRC duniani. Haleluya.
Mungu amekusudia kanisa la CRC pia liende duniani kote. Kama ambavyo Mungu amegusa maisha yangu mimi na wewe tunapokuwa hapa, basi na wengine wengi maisha yao yakaguswa kupitia huduma hii ya CRC. Na Mungu alimpa neema hiyo mtumishi wa Mungu alipomuita na akaitikia wito. Hebu sasa nenda mbele za Mungu, tutasimama na mstari kutoka Isaya 42 ile sura ya kwanza. Anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Haleluya. Sasa nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Jesse, ili roho wa Mungu amtegemeze yeye pamoja na familia yake katika kusudi ambalo amelibeba kwa ajili ya CRC duniani kote. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako uliyoiachilia katika maisha yetu kupitia mtumishi wako Mfalme. Asante kwa sababu wewe unalo kusudi la kumuita katika majira na nyakati hizi, Bwana. Tunajua Bwana wewe ni Mungu wa majira na nyakati, na Mungu unafanya kila jambo kwa kusudi lako kamili. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya ambayo kwa neema yako umemuita mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan, na Mungu ukasema naye kwa habari ya maono haya, na Mungu ukampa maono haya, na Mungu akatii na kufuata kile ambacho Bwana ulimpa kama maagizo. Hata leo Mungu tunasimama katika madhabahu hii. Hata leo Bwana tuko chini ya uvuli wa kanisa hii, Bwana. Hata leo Bwana mtakatifu ziko nafsi na roho nyingi ambazo zimerudi kwako. Hata leo Bwana wako wengi ambao wanasimama na ambao wamesaidika. Wako wengi waliofunguliwa, Bwana. Wako wengi ambao wamekujua wewe Bwana kupitia kile ambacho Bwana uliweka ndani mwake na akatii kukifuata. Baba, tunakuja mbele zako Mfalme katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasimama na hiyo damu ya Yesu, tukiendelea kuomba damu ya Yesu ikapite katika moyo wake na nafsi yake Bwana na akili yake na kila eneo katika maisha yake. Ukaendelee Bwana kumtakasa Mungu katika jina la Yesu Kristo, kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu. Nikiomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, we Roho wa hekima, we Roho wa maarifa, we Roho wa kweli, jidhihirishe kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukamtegemeze mtumishi wako, ukamtegemeze mtumishi wako kama jinsi ambavyo Bwana ulisema katika kitabu cha Isaya ile sura 42, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yake imependezwa naye. Rima shatarama. Tunaomba Roho yako Mtakatifu Jehova akamtegemeze mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan. Wewe unaujua moyo wake, wewe unajua jinsi ambavyo Bwana umekuwa ukisema naye, kila ambacho Bwana ametii na kufuata, yale ambayo Jehova amemsaidia kufanya hata sasa, katika jina la Yesu Kristo. Rima shetaramama yekorobo shanda yekorobo saka, ni wewe ambaye ulisema naye ya kama umembadilishia huduma Bwana alipokuwa kule Mwanza katika huduma ya uinjilisti, katika huduma ya ualimu, Baba ukasema naye ya kwamba umemuita kuwa mchungaji, naye utampa watu atakaowaongoza katika njia ambayo Bwana Mtakatifu utamwagiza katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana kama kanisa lako Jehova, tumefaidika na mengi kupitia yeye, tumefika tulipofika kupitia yeye. Tunaenda kumleta mbele zako mtumishi wako katika jina la Yesu. Tunaomba ukamtegemeze kwa Roho wako Mtakatifu, ukamtegemeze kwa Roho yake Mtakatifu. Tegemeza familia yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtegemeze Bwana, utegemeze na mke wake, utegemeze na watoto wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya lile kusudi Bwana ambalo umemuitia duniani kwa makanisa ya CRC katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunamleta mbele zako Bwana. Asante Bwana Mtakatifu kwa ajili ya neema yako juu yake. Asante Bwana, tuendelee kuomba maarifa yako ya kiungu yakaendelee kushuka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ile kusudi lako Bwana likaendelee kutimia kupitia yeye Bwana katika jina la Yesu. Endelea kumjalia maarifa ya kiungu, endelea kumjalia Mungu hekima zaidi ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Maongozi yako Bwana, endelea kusema naye, mpe maagizo Bwana Mungu ambayo Bwana yanatuelekeza katika ile njia utakayomuongoza wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunamzingira kwa moto Roho Mtakatifu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tukiomba Bwana ulinzi wako katika kila analolifanya katika jina la Yesu. Bwana, ukasikie maombi yetu, ukasikie maombi yetu kama kanisa lilivyoumba Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Petro. Bwana Mungu, tunasimama kama kanisa kuomba kwa mtumishi wako Pastor Jesse, ili Bwana Mtakatifu tuendelee kufaidi neema ambayo umeiachilia kupitia yeye katika maisha yetu.
Muongoze Roho Mtakatifu, muwezeshe Roho Mtakatifu, msaidie Roho Mtakatifu. Rama shekarama yekotorobo shanda ramaseke yekarama shenda ramaseke ribo yekatayana ramaseke rebo yekatarama shanda ramaseke yekarama seke rebo yekatarama maseke rima shanda ramaseke ribo shanda rebo sakarama rima shanda rama. Tunaomba e Bwana, hiyo neema yako uliyoiachilia juu yake ikafikie sasa mataifa e Bwana, ikafikie nchi mbalimbali katika jina la Yesu. Ukawepo na expansion Bwana, expansion ya upandaji wa makanisa katika nchi na mikoa na maeneo mbalimbali, vijijini na mijini, katika jina la Yesu. Baba asante, maana wewe ni mwaminifu. Baba asante, maana umetenda. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye Bwana anamtegemeza mtumishi wako. Asante e Bwana, maana hautamwacha, neema yako haitamwacha. Baba utaendelea kuwa pamoja naye katika jina la Yesu. Baba neema yako itaendelea kuwa juu yake. Roho Mtakatifu hautamwacha, utaendelea kumtegemeza kwenye kila eneo analokuhitaji e Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya mtumishi wake. Mwambie asante kwa ajili ya kusudi alilonalo juu ya makanisa ya CRC duniani. Mwambie asante maana imekuwa. Mwambie asante Roho Mtakatifu maana tayari ametegemeza huduma hii, amemtegemeza mtumishi wake, ameitegemeza familia ya mtumishi wake. Mwambie Baba asante. Mwambie Yesu asante maana yeye ni mwaminifu. Asante Jehova kwa maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa maana hakuna aliye kama wewe. Tunaenda ombi namba 2 katika nafasi ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Tunaenda kuomba kwamba Mungu akaifanikishe kazi yake ya CRC ili iendelee kwa bidii kufanikiwa mikononi mwa viongozi wa CRC. Wako viongozi mbalimbali ambao Mungu amewaweka katika kanisa la CRC. Kuna viongozi wa timu mbalimbali, kuna viongozi wa idara mbalimbali, wako viongozi wa kamati kuu, wako viongozi katika kamati mbalimbali. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu katika jina la Yesu, tunakuomba ukaifanikishe kazi yako ya CRC ili iendelee kwa bidii na kufanikiwa kwa bidii katika mikono, kupitia mikono ya viongozi wa CRC. Na neno tutakalosimamia ni Ezra 5:8. Anasema, na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao. Wako viongozi Mungu waliowaamini katika maeneo mbalimbali, katika idara na timu mbalimbali. Hebu omba ya kwamba Mungu saidia kazi hii ikaendelee sana kupitia mikono ya hawa viongozi, ikaendelee kwa bidii, ikaendelee kustawi katika mikono yao, isianguke kupitia mikono yao, bali ikastawi, ikastawi. Waombee viongozi kwamba kazi hii ikastawi kupitia mikononi mwao, isiangamie kupitia mikononi mwao, bali ikastawi na kuendelea kwa bidii. Baba, tunakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana uliwaita na kuwaleta katika kanisa la CRC na kuwaweka katika idara na timu mbalimbali. Asante kwa ajili ya viongozi, Jehova Mungu wa unaba yangu wa LCC ambayo ni kamati kuu ya kanisa. Asante Jehova kwa ajili ya wale viongozi wa Mungu idara ya wanaume. Asante kwa ajili ya wale viongozi wa idara ya wanawake. Asante kwa ajili ya wale viongozi Jehova wa idara ya watoto, katika jina la Yesu Kristo. Inakutukuza kwa sababu Bwana ni wewe uliwaita na kuwaweka katika maeneo ambayo Bwana umeweka. Ni wewe ambaye ulisema Bwana lote tunalolifanya tulifanye kama kwako na sio kama tulifanye kama kwa Bwana na sio kama kwa mwanadamu. Nasi tunasogea mbele zako tukiwaleta Bwana viongozi hawa wa LCC pamoja na idara mbalimbali katika jina la Yesu. Tunaleta hata wale viongozi wa timu mbalimbali, Reba Shata Yandarama Yekatarama. Tunaleta viongozi Bwana wa timu ya media, tunaleta viongozi Jehova wa timu Mungu wa unaba yangu ya usafiri, tunaleta viongozi wa timu ya translation, tunaleta viongozi wa timu ya praise and worship, tunaleta viongozi Jehova Rima Shata Rama Yekarama wa timu ya ulinzi, tunaleta viongozi Jehova wa timu Jehova ya uhudumu na ushers na protocol katika jina la Yesu. Baba, wa viongozi hao wote wa hizi timu mbalimbali, wa hizi idara mbalimbali, tunawaleta mbele zako Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu, kama jinsi ambavyo mfalme kazi yako iliendelea kustawi na kuenea, mfalme mtakatifu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Ezra 5. Baba, tunaomba kupitia viongozi hawa katika timu hizi Mungu na idara hizi, kazi yako ya CRC ikaendelee kustawi sana, ikaendelee kwa bidii sana katika jina la Yesu. Acha kazi yako hii Jehova ikaendelee kustawi sana, ikaendelee kustawi sana, ikaendelee kustawi sana, ikaendelee kustawi sana na ikaendelee mbele kwa Sana raba yeke taramashata yenda ramaseke yetaramashata yekaramasekerea yekaramasana yekorobo shatarama yenda ramasekerebo yetarama maseke. Inawafunika na damu ya Yesu. Ramasakaramama, nikikataa kila aina ya mashambulizi juu ya maisha yao, juu ya lile kusudi walilolibeba katika jina la Yesu, juu ya kile ambacho Bwana umewaitia katika kusimama na madhabahu hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inavunja na kusambaratisha kila mkakati wote na mpango wa adui juu ya maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaharibu na kusambaratisha falme zote za kuzimu, nguvu zote za giza zinazojiinua kinyume na kusudi lako juu ya watumishi wako hawa kusimama na kazi hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Inasambaratisha mitego yote, kila strategy zilizowekwa kwa namna ambayo yamkini adui alifikiri hatuwezi kujua, lakini tunasimama na hiyo damu ya Yesu, tukivunja, tukiharibu, tukisambaratisha katika ulimwengu wa roho, tukipangua kila mpango kinyume na lile kusudi katika jina la Yesu kuelekea hawa viongozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inakomboa fikra zao, inakomboa mawazo yao, inakomboa mioyo yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaomba Bwana kupitia mikono yao kazi hii ikaendelee kustawi, kazi hii ikaendelee kuchanua kwa utukufu wa jina lako, ikafikie na mataifa, ikafikie Mungu vijijini, ikafikie na mijini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima shanda rama, zile vikwazo na vizuizi vyote tunaviondoa katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba hakuna kizuizi kitakachotuzuilia tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana hakuna aliye kama wewe. Rebo shekayana rama riba shata kayana ramaseke yetayana ramaseke yekata ramaseke. Pokea sifa e Bwana, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninalibariki jina lako. Mwambie Mungu asante, maana amesimama na hao viongozi, wala hakuna kitakachowazuilia tena, wala hakuna kitakachowazuilia tena kusimama na kazi hii ili iendelee kuchanua na kustawi kwa bidii sana. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima na adhama, kwa maana Mungu hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu. Rama shana ramasaka rebo shana ramasaka ramasaka ramashanda. Nenda mbele za Bwana. Ombi namba 3 katika maombi ya kanisa, omba kwa ajili ya waimbaji, wapiga vyombo, ili nia na makusudi yao iliyo moyoni yaendane na vile Mungu anawataka katika madhabahu hii ya CRC. Omba kwa ajili ya wapigaji na waimbaji na wapiga vyombo, ili nia yao na makusudi yao vilivyo moyoni yaendane na vile ambavyo Mungu anawataka katika madhabahu hii ya CRC. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Jehova wanatumika pamoja na mtumishi wako katika madhabahu ya CRC. Wale waimbaji e Bwana, wale wanaopiga vyombo Jehova, wote tunawaleta mbele zako Jehova. Tunakusihi katika jina la Yesu, tukiomba kwa ajili ya mioyo yao Mungu na nia za mioyo yao katika jina la Yesu. Baba, uwasaidie e Bwana, ili nia zao na Mungu na mawazo yao yaendane na kile ambacho Bwana umekusudia katika madhabahu ya CRC katika jina la Yesu. Kusiweko na mkanganyiko, kusiweko na mpishano katika kunia mamoja, maana umesema Mungu au baba yangu tunie mamoja, tena umesema tuwe na umoja kama jinsi ambavyo ninyi mlivyo na umoja. Rama shekarama, na ndio umoja huo tunaomba, umoja katika Roho Mtakatifu. Rama sekerebo, kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili Mungu au baba yangu ya wapiga vyombo ambao Jehova wanakutumia katika madhabahu ya CRC. Acha mioyo yao, acha nia zao ziendane na lile kusudi Bwana ambalo wewe umeliweka kanisa hili mahali hapa, umelipanda kanisa hili mahali hapa kwa kusudi lako. Ninaomba e Bwana, nia zao na mioyo Mungu au baba yangu, mawazo yao Baba yaendane na lile kusudi lako, ili Bwana wengi wakaweze kujua wewe, ili Bwana wengi wakaweze kubadilisha nia zao, ili Jehova riba shatarama, wale ambao tunawaongoza kwa pamoja wakaweze kuendelea mbele na kufika mbinguni, maana ndio kusudi la kanisa lako e Bwana. Wasaidie watumishi wako hawa wakasimame Jehova na madhabahu hii kama ambavyo umekusudia wewe, na sio sawa sawa na haja na nia za mioyo yao. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa e Bwana, heshima na adhama vina wewe katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana. Ombi la 4, ombea wanaookoka katika ibada na mikusanyiko ya CRC waweze kuendelea katika wokovu bila kurudi nyuma. Wale wote ambao wanaokoka katika ibada Na katika makusanyiko ya CRC. Waombee ili waweze kuendelea mbele. Lengo la kanisa kuwepo mahali ni watu waweze kumjua Kristo na waweze kufika mbinguni. Kwa wanaookoka wasikatishwe tamaa, wasimwache Yesu. Waombee ili waweze kuendelea mbele. Waombee ili waweze kuendelea mbele. Wale wote wanaookoka katika mikusanyiko, whether mikutano ya Injili au ni katika ibada zetu, waambie Mungu tunaomba ukawasaidie waendelee mbele, wasirudi nyuma. Asiwepo hata mmoja atakayepotea, asiwepo hata mmoja atakayerudi nyuma. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema ya wokovu ulioiachilia kwa mwanadamu Jehova. Asante Bwana kwa kutufanya sisi kuwa Mungu au na baba yangu warithi pamoja na wewe, kutupa ile nature ya uungu kama Baba umesema nasi asubuhi ya leo. Baba, tunakuja mbele zako Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu ukawasaidie wale wote ambao wamekuwa wakiokoka katika makusanyiko ya CRC, katika ibada za CRC, katika Mungu au na baba yangu ushuhudiaji ambao tumekuwa tukiufanya na uinjilisti kupitia kanisa lako. Inaomba Bwana kwa ajili mtakatifu ya hao wote ambao Bwana wamekuwa wakiokoka na ambao wataokoka katika makusanyiko ya CRC duniani kote. Baba, nakusihi katika jina la Yesu ukawasaidie Bwana Mungu au baba yangu wakaendelee mbele. Inua watu Bwana watakaosimama pamoja nao na kuwasaidia kusonga mbele. Wale watakaookoka kupitia mitandao Mungu au baba yangu ya Facebook au YouTube Bwana, au Mungu au baba yangu Mungu mitandao mingine yote Mungu kama Instagram, ninakusihi Bwana uwawezeshe Bwana wale watakaookoka sasa na hata wale watakaookoka baadaye, wale watakaookoka sasa na wale watakaookoka baadaye kupitia vipindi ambavyo vimekuwa vikirushwa Bwana, inaomba ukawasaidie wasirudi nyuma, wakaendelee mbele, wakaendelee mbele, imani zao ziendelee kukua, imani zao ziendelee kujengwa katika msingi wa neno lako Bwana. Inua watu watakaowaongoza katika njia sahihi katika jina la Yesu Kristo, ili kuendelea kwao Bwana kuwe dhahiri mbele zako. Baba, asante kwa maana neema yako itaendelea kuwafuatilia popote waliko Bwana, utawashika. Roho Mtakatifu utaendelea kuconvict mioyo yao katika jina la Yesu. Wale wote ambao tuliwashuhudia Jehova katika miezi iliyopita, ule mwezi wa pili na watatu, Baba tunawaleta mbele zako. Rama sekerebo, kama wako ambao wamerudi nyuma na kata tamaa, tunaomba Roho Mtakatifu we rama seke yekatarama, ukaseme nao, ukaguse mioyo yao tena, ukawarejeshe tena katika upendo lako Bwana Mungu, na kuwarejesha kanisani ili waweze kukua katika kujua wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama. Mwambie Mungu asante, maana yeye ni mwaminifu, anastahili heshima, anastahili sifa, anastahili utukufu. Hakuna aliye kama yeye katika jina la Yesu. Hamasakarabasha yekatayana ramaseke. Tunaenda ombi lingine. Ili ni ombi ambalo ni maombi binafsi. Sasa tumemaliza maombi kwa ajili ya kanisa na tunaenda kuomba ombi moja katika kipengele cha maombi binafsi. Nenda mbele za Bwana, tutasimama na neno kutoka katika Isaya ile sura ya 54 na ule mstari wa 17. Kumbuka haya ni maombi binafsi, unaenda kuomba kwa ajili yako wewe na maisha yako na familia yako na kazi zako na biashara zako. Isaya 54 ile sura ya 17 anasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Rama sheka rama. Sasa nena mbele za Bwana, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninazuia kila silaha za mauti na kifo juu ya familia yangu na juu ya maisha yangu na jamaa zangu. Alafu mwambie, Bwana, tufiche na kila mshale wa mauti na magonjwa. Rama sekerebo, katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako, nina ujasiri wa kusimama mbele zako Bwana, kwa maana neno lako linasema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kwa hukumu nitahukumu kwa mkosa. Ninasimama na hilo neno e Bwana, nikitambua mamlaka nilionayo ndani yako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninazuia kila silaha za mauti na kifo juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya mume wangu, juu ya watoto wangu, juu ya jamaa zangu na ndugu zangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Juu ya kanisa hili, kila silaha, kila mshale wa mauti na kifo ulioelekezwa katika maisha yangu, katika maisha ya familia yangu, kwa mume wangu na watoto wangu, kwa watoto wetu wa kiroho, katika jina la Yesu inavunja, inasambaratisha, inazuia hizo silaha, maana hakuna silaha itakayoinuka juu yetu itakayofanikiwa. Wataelekeza silaha kwetu, lakini hazitafanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Zile mauti na roho za kifo katika jina la Yesu Kristo Ninazizuia kwa mamlaka nilionayo ya jina la Yesu zile ndimi zinazoinuka kinyume na kusudi lako juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu na juu ya familia ya CRC. Ninazihukumu hizo ndimi zote kuwa mkosa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ulimi unainuka kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha ya mtumishi wako na watoto wetu na familia ya CRC, kwa jina la Yesu ninahukumu hizo ndimi kuwa mkosa sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba hakuna silaha itakayofanyikiwa juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya kanisa hili, juu ya kila muumini wa kanisa hili, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. No weapon formed against us shall prosper. No weapon formed against this church shall prosper. No weapon formed against my family, my life shall prosper in the mighty name of Jesus. Rama Shekarama, Yekatarama. Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha itakayofanyikiwa juu yetu, itakayofanyikiwa juu ya watumishi wako katika madhabahu ya CRC, itakayofanikiwa juu ya viongozi, itakayofanikiwa juu ya wale wote wanaosimama na madhabahu hii, itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna ulimi utakaoinuka kinyume na mapenzi ya Mungu utakaofanikiwa juu yao. Tunahukumu kila ulimi kuwa mkosa kwa damu ya Yesu, kuwa mkosa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe ni katika kazi zetu, iwe ni katika biashara zetu, iwe ni katika huduma zetu, iwe ni katika familia na jamii tunazoishi, kila silaha, kila ulimi hautafanikiwa juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba asante, mwambie Mungu asante, kwa maana hakuna silaha, hakuna silaha itakayofanikiwa juu ya maisha yako, itakayofanikiwa. Mwambie Bwana asante, maana yeye ni mwaminifu, yeye anaweza, yeye anatosha. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea adhama e Bwana, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe.
Shukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena jioni ya leo, na kufika wakati huu Mungu ameendelea kuwa msaada kwenye maisha yetu. Na wangapi wameona Mungu akiendelea kututembelea? Amen. Amen. Leo tunaomba kwa ajili ya nchi ya Pakistan, lakini pia tunaomba kwa ajili ya nchi ya Qatar. Tunaomba kwa ajili ya nchi ya Qatar, ndio wanaitaga hivyo. Nchi ya Qatar, nchi ya Pakistan na population yake au idadi ya Wapakistani inakadiriwa zaidi ya milioni 212. Kwa hiyo ni moja ya nchi ambazo ni kubwa zinazofuatana na India na China. Inao jumla ya watu zaidi ya milioni 212. Lakini Wakristo kati yao milioni 200 na zaidi ya 212, Wakristo ni milioni 3.3, milioni 3. Takwimu hizi ambazo tuliangalia ilikuwa ni milioni 3,370,000. Kwa hiyo unaweza ona ni asilimia 1, ni asilimia 1.5 ya milioni 212. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaamini maombi yako ni ya muhimu sana. Wewe kuwepo hapa na kuomba, kuna kitu kikubwa sana Mungu anakifanya katika ulimwengu wa roho. Lakini nchi ya Qatar yenyewe sio kubwa sana, ina watu kama milioni 2,700,000. Lakini Wakristo ni asilimia 13 ambayo ni sawa na 386,000. Ni 386,000. Ina idadi ya watu, Qatar ina idadi ya watu karibia milioni 3, kwa maana milioni 2.7 na kitu kwenda milioni 3, lakini Wakristo ni kama 300,000 ambao ni sawa sana asilimia 13.5, .8, .85. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa pale mwishoni nataka nikusomee neno, fungua Petro kwanza, lakini pale mwishoni tutakwenda kuomba kwa ajili ya hizo nchi mbili, Pakistan na ile nchi ya Qatar. Kwa nitakusomea dakika chache tu, kwa hata waimbaji una haja kuondoka hapo. Petro kwanza mlango wa 5 mstari wa 7.
Biblia inasema hivi, huku mkimti, ngoja nikusomee kuanzia mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani, kwa ndugu zenu walioko kule duniani. Anasema mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kitambo, yeye mwenyewe atawategemeza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Yeye mwenyewe atawategemeza na kuwatia nguvu. Haleluya. Hayo ni maneno ambayo pengine sijui kama umewahi kuyasoma. Haya sio maneno ya kawaida. Mtume Petro alikuwa anawaandikia Wakristo waliotawanyika kwa sababu walikuwa wanapitia kipindi kigumu kidogo kutokana na tawala ya kidhalimu iliyokuwa inatawala. Lakini hawa maandiko yanatuambia huyu mtume akawatia moyo kwamba kama unataka kuinuliwa lazima unyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie, ukitaka kufika mbali, jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Kunyenyekea ni pamoja na kuwa tayari kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Unajua unyenyekevu sio tu kuinamisha kichwa chako chini na kutembea kama labda unyasi ulioinama. Unaweza kuwa unafanya hivyo, lakini ndani yako una kiburi kikubwa. Una kiburi kikubwa. Lakini unapokuwa mnyenyekevu, unyenyekevu ni pamoja na kumtanguliza Mungu na kutanguliza wengine na kuliko wewe mwenyewe binafsi. Kutanguliza mambo ya Mungu, kutanguliza mambo ya wengine kuliko ya kwako binafsi. Unyenyekevu ni kitu kikubwa sana. Na kwa kadiri unavyozidi kwenda chini, hiyo ni kanuni, sio kanuni ya kidunia. Kanuni ya kidunia inasema ukitaka kwenda juu unajiinua, unaenda juu. Lakini kanuni ya kibiblia, kadiri unavyozidi kushuka ndivyo yeye anazidi kukuinua. Sema haleluya. Na ndio maana utaona mtu yoyote asiyeomba sio mnyenyekevu. Sijui kama wanaelewa hichi nilichozungumza hapa. Sababu hakuna namna unaweza kuwa mnyenyekevu kama wewe sio mtu wa nidhamu ya maombi. Kwa sababu ni kupitia maombi yanakufanya uendelee kushuka. Tabia ya uungu ambayo Mungu ameiachilia kwetu inapaliliwa na maombi. Unapokaa kwenye maombi, yale maombi yanakushusha chini. Unaanza kuona kwenye kioo wewe ni nani mbele za wale unaokutana nao. Na ndio maana mwezi ujao tutakwenda na theme inaitwa Life Transformation. Tunataka kujifunza maisha ya Mkristo yanaishije. Sababu hatuna yote kusanyika kanisani alafu tusiende mbinguni. The ultimate goal of any kind of Christian is to go to heaven. Lazima lengo la kila mtu ambaye ameokoka au kila mtu anayemwamini Yesu ni kufika mbinguni. Kuna watu ambao wana lengo tofauti na hilo. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Yes. Kwa lazima ujue Mungu angependa ufuate yale anayokuambia. Na moja ya wapo ya kitu ni unyenyekevu. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, naye atawakweza kwa wakati wake. Kanuni hiyo haipingiki. Kila mara unapoenda juu Mungu anakushusha. Maana ni ushawishi. Kwa mfano unakuta labda lengo lako ni kufika kwenye hii posti hapo juu. Ni lengo lako. Lakini unapokuwa umeikaribia unatamani kujiinua, kuishika. Kumbe Unapotaka kujiinua kuishika, ndivyo unazidi kurudi tena chini. Kanuni ya Mungu, ukitaka kufika mbali lazima ujifunze kunyenyekea. Sema haleluya. Sasa nilisema unyenyekevu unapimwa pia na maelekezo unayoyafuata ya Mungu. Kwa sababu mtu ni mtu tu mwenye kiburi huwa anashindwa kufuata maelekezo ya Mungu. Mungu anakuambia kitu hiki, wewe ufuate. Anakuambia kitu hiki, wewe ufuate. Kwa hiyo inafika mahali anakuacha. Kwa sababu anajua wewe hutaki kumfuata yeye. Mnyenyekevu, ukiona mtu ambaye ni mnyenyekevu, hata kule nyumbani kwetu, mtu yoyote ambaye ni mnyenyekevu, mtu yoyote ambaye ni mnyenyekevu, hata wale ambao tulionao kule majumbani kwetu, mtoto mnyenyekevu ni yule anaye, sio yule ambaye anasema tu kwa maneno. Mtu mnyenyekevu ni yule anayefuata kile ambacho mzazi anasema. Mtoto yote ambaye ni mwenye kiburi ni yule ambaye ana mambo yake, ana vitu fulani yeye anavyovijali. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa lazima unataka, wangapi wangetamani kufika mbali? Hata kwenye maombi ya kawaida haya ambayo sio maombi ya kawaida, haya maombi tunayoendelea nayo. Endelea, moja kitu mwambie Bwana, nijalie roho ya unyenyekevu. Kwa sababu kadiri unavyozidi kuwa mnyenyekevu, pale unavyozidi kusema Mungu wewe utangulie, mimi ninashuka, utashangaa kuona Elishadai akijidhihirisha kwenye maisha yako. Maandiko yanatuambia Musa alikuwa ni mmoja ya wanyenyekevu kuliko watu wote waliokuwepo duniani nyakati hizo. Kwa hiyo kwa nini Musa alifika mbali? Kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Jina la pili la Musa ni jina gani? Nakupa homework ukatafute. Unajua anaitwa Musa na jina lake lingine. Lakini siku za leo tuna majina mengi, kuna watu wana majina mengi. Yaani before ufike jina la Musa unakuta kuna majina yaliyotangulia mengi sana hapo mbele. Lakini unataka kuona Mungu Mwenyezi akikutumia, lazima ujifunze kushuka. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikukumbusha siku ya leo ya kwamba ni hali ya kuhakikisha moyo wako haubebi mambo mazito. Moyo wako ukibeba mambo mazito, unakuwa unapata shida ya hautulii. Na moyo wako usipotulia ni vigumu sana kupokea muujiza. Sijui kama kuna watu wananielewa. Sema tunakuelewa mchungaji. Haleluya. Yaani ukibeba, kwa sababu tabia ya mimi ni kwambia hata asubuhi ya kwamba nyakati tunazoziendea tutakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kisaikolojia ujiandae kwamba utakutana na changamoto. Lakini asante Yesu amekwisha ahidi ya kwamba kabla hizo changamoto hazijakuzidi, yeye atatengeneza njia. Nasema yeye atatengeneza njia. Nasema yeye atatengeneza njia. Nasema yeye atatengeneza njia. Angalia Wakorintho wa kwanza, nikuonyeshe hilo andiko before tuendelee. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, jaribu hali, anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ili muweze kustahimili. Ili muweze kustahimili. Haleluya. Mabibi na mabwana, nataka ufahamu ya kwamba jaribu unalolipitia ni jaribu la kawaida. Sema la kawaida. Sema la kawaida. Sema la kawaida. Sema la kawaida. Hilo usitake kututisha kwamba hilo unajaribu kubwa kuliko wengine. Anasema kwenye ile kule tulikotoka kwenye kile kitabu tulichotoka kusoma kwenye Petro wa kwanza mlango wa 5, angalia anachosema hapa. Anasema muwe na kiasi, mstari wa 8, Na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu mmeze. Mpingeni huyo, mstari wa 9, mkiwa thabiti katika imani, mkijua, msema mkijua. Yaani Mungu anategemea tujue, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa na ndugu zenu walioko duniani. Kwa hiyo usifikiri unachokutana nacho ni kitu kipya. Hicho unachokutana nacho pia kuna mwingine amewahi kukutana nacho, au kuna mwingine anakutana nacho. Kwa hiyo sio jambo jipya unalokutana nalo. Ukijifunza hii itakusaidia kujipanga, kwa sababu changamoto ulionayo sio kwamba ni mpya. Yesu mwenyewe alikutana na changamoto nyingi. Umewahi kufikiri unatenda mema alafu watu wanakusulubisha? Yaani wewe unatenda mema, unawalisha mikate. Yaani wewe fikiria jana yake labda umewalisha mikate, sawa? Na au juzi yake umewalisha mikate, jana yake ulipokuwa unaingia Yerusalemu wakakutandikia mpaka kapeti ya kanga zao, wakakuwekea na nani, wanakushangilia. Kesho yake au wiki moja baadaye wanasema asulubiwe, asulubiwe. Ni heri mwizi aachiwe kuliko huyu. Yaani wamesahau mikate uliowalisha, wamesahau samaki uliowalisha, wamesahau ulivyowaponya watoto wao, jinsi vipofu uliowaponya, ndugu zao waliokuwa watembei wakatembea. Yesu alikuwa mtenda mema kila mahali alipoenda, hajawahi kutenda mambo mabaya. Umesahau wale machangudoa, makahaba aliowatoa kwenye ukahaba, pengine walikuwa ni watoto wa mtu au madada wa mtu, lakini hao hao wakasema asulubiwe, asulubiwe. Mabibi na mabwana, Yesu anatuelewa, anajua yale ambayo tunayapitia, anajua kwa nini anataka kututia moyo kutokana na yale ambayo tunayapitia, kwamba tusidhani kwamba tunayoyapitia hayawafikii watu wengine. Tuko pamoja? Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka nizungumze na mtu hapa ya kwamba changamoto inawezekana kwenye kazi yako au kwenye ofisi yako au mahali pengine popote. Lazima ujue ya kwamba hata hicho unachopitia sio kitu kipya. Kuna wengine wanapitia, na kama wale walishinda na kama Yesu alishinda, hata wewe utashinda katika jina la Yesu. Ndio maana anasema simameni mpinge huyo shetani. Simameni mfanye nini? Mpinge huyo shetani. Ni wajibu wangu na ni wajibu wako kusimama, kupambana, kuvunja, kuharibu, kuteketeza. Nitoa mfano ule ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi mkubwa, kaenda nchi ya Greece, amefika kule, amepokelewa sio vile alivyotazamia, lakini alijipanga akaamua kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba mpaka Mungu akaingilia kati. Mungu anapokuletea changamoto ana kitu anataka kujifunua, na ndio maana Elishadai anajidhihirisha zaidi unapokuwa umepita kwenye changamoto fulani. Sasa unapomuita Mungu, Mungu naomba ujidhihirishe, Mungu ujidhihirishe, anashuka. Na akishuka huwezi sahau. Akishuka kwenye maisha yako huwezi sahau. Unaweza sahau zile shuhuda ambazo labda pengine ulikuwa zilikuwa zinakaribia karibia kidogo, labda pengine labda ungeweza kujisaidia na mimi nitakusaidia. Unajua kuna za nijisaidie na hujaelewa hizo shuhuda. Shuhuda zile za kuna dada mwingine anashuhudia amepata kazi, kumbe tayari amejiuza. Amefanya nini? Amejiuza. Kwa hiyo amepata kazi lakini amefanya nini? Amejiuza. Hiyo ni ya kujisaidia nami nitakusaidia. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu lazima ufahamu ya kwamba Mungu umtegemee yeye, umtumaini yeye. Acha yeye afanyika kuwa sehemu ya maisha yako. Na unapofanya kumtegemea yeye, miguu yote miwili ukaweka kwake, yeye anaingilia kati. Ushuhuda wako, mimi ni ushuhuda wa Elishadai anaokutendea wewe. Akitendea jambo inaleta heshima ya Mungu wako kwenye maisha yako. Lakini hata wale walioko pembeni wakisikia wanatiwa moyo kwa sababu ya huo ushuhuda ambao unakuwa Ambao Mungu ameufanya kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninamtangazia mtu mmoja, kila jaribu uliloliona hautaliona tena katika jina la Yesu. Inasema hautaliona tena katika jina la Yesu. Inasema hautaliona tena katika jina la Yesu. Haleluya. Hilo jaribu Mungu anaenda kufanya njia. Lazima uvuke mto Yordani katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna namna umenyenyekea na hakuna namna pambana kama hivi unavyopambana, alafu hilo jaribu likabaki hivyo hivyo. Haliwezi. Sema haliwezi katika jina la Yesu. Wakati fulani, wakati mke wangu amepata kazi yake, sasa akawa amepata kazi, hiyo kazi akawa ameambiwa aweze akafanya interview akashinda. Lakini yule bosi wake akawa hataki kumconfirm au kumthibitisha kwenye hiyo kazi. Kwa kukawa na mazingira fulani ambayo yalisha ya kwamba akawa hawezi kuthibitishwa. Sasa baada ya kuwa amekaa katika hali hiyo, akawa ananiambia baadaye tunaomba, lakini tunaacha hivyo hivyo. Sasa siku moja ikatokea kwamba baada ya miezi mitatu akawa anamfukuza, baada ya miezi mitatu anamrudisha, baada ya miezi mitatu anamfukuza, baada ya miezi mitatu anamrudisha. Kwa hiyo ikawa anaenda namna hiyo. Sasa nini kilitokea? Ilipofika baada ya mwaka, nikaona huyu bosi anamchezea mke wangu. Sio kama siku ile wakati tulikuwa tumeshaoana alikuwa bado. Lakini nikamwambia huyu anacheza na mke wangu. Kwa hiyo nikamwambia, tulikuwa tumeshaoana, nikamgeukia nikamwambia kwa mambo matatu. Nikamwambia mambo gani? Nikamwambia huyu mfanyakazi, huyu bosi wako hafe au ahamishwe kazi au afukuzwe kazi. Ahamishwe kituo au afukuzwe kazi au afe. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia ndio namaanisha hivyo hivyo. Ninamaanisha hivyo hivyo. Ndani yangu nilikuwa najua ninayo Elishadai. Nilikuwa nimefika, unajua kuna wakati, unajua ndio maana Mungu anaruhusu tupite kwenye majaribu fulani ili tufike kwenye red line. Unajua kuna wakati shetani akikuchokoza chokoza, unasema amegusagusa kasuruali kake. Yaani unamwachia achia, kwa hiyo anakuwa anakuchezea chezea. Lakini kuna wakati unafika kwenye kona fulani, hiyo kona akikugusa unaona hauna tena mbadala. Na kile kitendo cha kutokuwa na mbadala inafika mahali haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mitambo tunajua haiko vizuri lakini betri ziko sawa. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Mungu huwa anaruhusu mapito uyapitie au changamoto zipitie na zisiwe ndogo. Zikiwa ndogo utajifariji na utasema acha tu nizizoee. Pengine labda uko kwenye biashara fulani au kwenye shughuli fulani au kazi fulani au kwenye mahusiano fulani au kwenye labda kwenye ndoa au kwenye nini. Sasa lile jaribu likiwa la kawaida, yani likianza liko kwenye uwezo wako, kwa hiyo unafika mahali unaishi nalo. Wakati mpango wa Mungu sio wewe uishi nalo. Mungu anataka ulimalize hilo uingie lingine. Ukimaliza hilo uende kwenye kiwango kingine. Ukimaliza hilo uende tena kwenye kiwango kingine. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa kitu ambacho mara nyingi Mungu anafanya, anaongeza uchungu wa hilo jaribu. Kwa hiyo unafika mahali unasema, oh Mungu, mbona sasa sina mwelekeo? Maana ukiangalia mbele hauoni njia. Huko mto Jordan, ukiangalia nyuma kuna maadui wanakufuata. Ukiangalia huko hamna namna unaweza kukimbia. Ukiangalia huko una namna ya kukimbilia. Sasa ukifika kwenye hali hiyo, ndio hiyo tunaita red line. Ni kama shetani amekubipu, baadaye anajaribu kutaka kukupigia. Unaona kabisa kwamba hapa nikimkosa Mungu nimeisha. Kwa baada ya pale ndio unaingia kwenye maombi. Maombi unayoyaomba yale sio maombi ya mbadala, unaomba kikweli kweli. Sasa unajua ama zangu ama zake, ama niishi au nife. Ukifika kwenye hiyo red line, lazima umuone Mungu Elishadai akijidhihirisha kwenye maisha yako.
Sijui kama ninaongea na watu hapa. Hey, come on, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hujaona Elishadai kwa sababu unataka kuishi na hilo jaribu, unaishi na hiyo. Si unasema after all, unajua kuna watu wanasema after all hata hii kazi nilionayo inanitosha tu kwa sababu angalau. Kwa hiyo ila ukifika mahali ukaona unaenda kufukuzwa, hapo unatafuta na lazima Mungu aingilie kati upate kazi hiyo nyingine. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Nasema kuna watu wananielewa hapa. Inasema kuna watu wananielewa hapa. Nina habari njema kukuambia, hilo jaribu haliwezi kukuua. Wewe hujaumbwa. Wewe si soma mchana kwamba ndani yako umepewa tabia ya uungu. Ndani yako wewe you are partakers of his divine nature. Ndani yako kuna umeumbwa kushinda. Kwa hiyo hilo jaribu unafikiri kwamba litakuwa, haliwezi kukuua. Mgeukie mwenzako, mpe tano, mwambie ninategemea kukuona tena ukiimarika. Oh, mpe tano, mwambie kwamba ninategemea kukuona ukiimarika. Hilo jaribu halitakumaliza. Inasema hilo jaribu halitakumaliza. Inasema hilo jaribu halitakumaliza. Hilo jaribu halitakumaliza. Ninaona ukishinda katika jina la Yesu. Pengine ni usiku huu utakuwa umeshinda. Pengine ni kesho utakuwa umeamka ukiwa umeshinda. Pengine ni wiki hii tu inayokuja utakuwa umeshinda. Juu ya lini utashinda mimi sijui, lakini na habari njema, lazima ushinde katika jina la Yesu. Inasema lazima ushinde katika jina la Yesu. Kwa sababu Elishadai ambaye ni the miracle doer, Mungu anayetenda miujiza, hawezi kushindwa kukutengenezea njia. Kuna mlango wa dharura lazima upite hapo katika jina la Yesu. Hata kama umeona mambo hayaeleweki, wewe subiri ule mlango wa dharura. Hata kama unaona kwamba umezidiwa, subiri mlango wa dharura. Hapo hapo ambapo hakuna njia, hapo hapo ambapo Yordani haiwezi kukatika, hapo hapo weka miguu na utapita katika jina la Yesu Kristo. Si unajua kwa sababu una boti ndio maana huwezi kuweka mguu kwenye maji. Kuna watu wananielewa hao. Nataka kuona wale wanaonielewa hapa. Umewahi kufikiri kama wale wana wa Israeli wangekuta limeli likubwa kama ile ilikuwa inaitwa Titanic, unafikiri wangeomba njia itokee kwenye mto Jordan? Subutu. Nani anaweza kuamini kwamba ukuta wa maji uko upande huu na ukuta wa maji uko huku? Si unasema huyu Mungu anataka kwenda kutuzamisha? Kwa ungepanda Titanic kuliko kuvuka bahari ya Shamu au kuliko kuvuka mto Jordan. Lakini Mungu hawezi kutaka kukupitisha Jordan mpaka kwanza ahakikishe hakuna Titanic, hakuna meli kubwa. Ili ukifika pale hakuna meli, ukiangalia huko hamna option, ukiangalia huko hakuna wa kukusaidia. Ni wewe ama uzame ama uishi. Hapo ndipo Mungu atatumia njia. Kuna mmoja akawekwa juu ya mbao, au hamjasoma hiyo habari ya Petro? Amini ya Paulo, akasema huyu alikuwa juu ya mbao, huyu alikuwa si juu ya mti, wote wakavuka salama. Kwa nini? Kwa sababu Elishadai alimwambia Paulo ya kwamba kila mmoja wao uliye naye kwenye meli wote watavuka salama. Oh my God, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kasome mwenyewe kwenye hiyo Matendo ya Mitume 27. Hawa walikuwa wamekaa, yani wamekaa miaka yote, lakini Jehova aliwashindia. Inataka nitabiri kwamba kuanzia leo kuna mlango wa dharura unatokea kukushindia hilo jaribu lako katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Amen. Sema Elishadai. Sema Elishadai. Hallelujah. Sema Elishadai. Wangapi wametiwa moyo na neno hilo? Mgeukie mwenzako, mpe tano, mwambie nategemea kuona ukishinda. Mwambie ninategemea kuona ukishinda. Wewe hilo jaribu halitakuangamiza. Inasema wewe jaribu hilo halitakuangamiza. Ninasema wewe jaribu hilo halitakuangamiza. Yaani hilo jaribu unafikiri ni kubwa, ni cha mtoto. Yaani ndio kwanza kuna majaribu kama 100, 200 yaliyo mbele yako. Lazima ushinde hilo, maana hili ni cha mtoto. Kuna mengi yatakuja mbele, lakini ndani yako unabeba Mungu. Ambaye anasema aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko Mungu wa ulimwengu huu. The God in us is greater than the world. Kwenye hao mmesahau andiko nililosoma mchana. Ile waraka kwanza wa Yohana 4:4.
Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko kitu chochote kile. Ninataka nitabiri kwa kila mmoja aliyoko hapa, ninaona ukishinda katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanatamani kutembea na Elishadai? Lazima ujue hilo jaribu unalopitia, yeye ana uwezo wa kulishinda. Sema haleluya. Amen. Basi tunapoenda kumaliza na haya maombi, kumbuka wale ambao wanatazama kwa YouTube na wale wanaotuangalia kwa Facebook live, tunaendelea na maombi ya siku 21 na leo tukiwa siku ya 14, na kila siku tunakuwa na maombi ya pamoja kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku. Tunaendelea na sasa hivi tunaenda kuomba na Mungu alitupa ufunuo wa kuombea mataifa 54, na hayo mataifa 54 hayana Ukristo kabisa, yanahitaji kuombewa ili Yesu ajifunue kwenye maisha yao. Mungu anahitaji wakina Simon na kina Hana ambao waliomba mpaka Yesu akazaliwa. Tunahitaji kuomba mpaka Yesu azaliwe kwenye mioyo ya wale watu wa mataifa mbalimbali. Na leo ni zamu ya nchi ya Pakistan. Leo mpaka mchana kesho tunaomba kwa ajili ya nchi ya Pakistan na nchi ya Qatar. Nchi ya Qatar. Nchi ya Qatar kama nilivyosema ina watu takribani milioni 2.700,000 na asilimia 13 hawajaamini ndio Wakristo, ambao ni wastani wa 386,000. Alafu tunaomba nchi ya Pakistan. Nchi ya Pakistan yenyewe ina watu milioni 200, wastani wa milioni 212, milioni 212 population yao, lakini Wakristo ni milioni 3, milioni ambao ni kama asilimia 1.5, asilimia 1.5, milioni 3 laki 3 kwa takwimu za miaka hii michache iliyopita. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ona kwamba watu kama Yesu akirudi leo, ina maana wa Pakistan wengi wataenda jehanamu. Na kwa nini? Kwa sababu kwa imani yetu Biblia inasema Yohana 14:6, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo wala usijisikie vibaya, Yesu ndio njia, kweli na uzima. Sema haleluya. Kwa hiyo nataka tumwabudu Mungu, na baada ya pale tuna dakika chache ya kuomba kwa ajili ya, tuna dakika kama 10 ya kuomba kwa ajili ya na kuipeleka mbele za Mungu. Sema haleluya. Nyanyua mikono yako juu tuweze kumwabudu Mungu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshinda. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Nyanyua mikono yako juu. Yes Lord. Rakasakereararababa. Mataifa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes Lord. Rakasekere mama mambo. Ima mataifa
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni
Nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya nchi ya Pakistan, omba kwa ajili ya nchi ya Qatar. Kumbuka kwamba unaanza na toba, kwanza unaanza na shukrani, pia unakuja na toba, kuungama. Biblia inasema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi, alafu unaomba roho ya wokovu, mimi unavunja maagano ambayo amefunga hizo nchi, alafu unasambaratisha mitandao yote ya kishetani kwenye hizo nchi, alafu unaomba sasa roho ya wokovu ishuke na watu waweze kuokoka, waweze kumjua Yesu ndani ya hizo nchi, kutokea uamsho na rehema za Mungu na neema ya Mungu iendelee kuwafunika na Mungu aendelee kuonekana kwenye hizo nchi. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye Baba unaweza mambo yote. Kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Kuna mambo mengi ambayo Baba yametokea katika nchi ya Qatar, kuna mambo mengi yametokea nchi ya Pakistan, ambao Baba nchi hizi Baba si kwamba waliumbwa kwenda jehanamu. Hizi nchi hazikuumbwa Bwana kwenda motoni. Hizi ni nchi zako e Bwana. Ulipoumba Baba, kila ulipoumba ulisema ukaona vitu vyote ni vyema. Baba, ninaamini hata wale wa Pakistan na wale wa Qatar, Baba Mungu wa mbinguni, wote ni mali yako. Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako Bwana, tunakuabudu na kutukuza Jehova, tunakusifu. Asante kwa sababu ya jioni hii ya leo tunaposogea mbele zako Mungu, tunakuabudu na kukuadhimisha. Kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo tunanyenyekea Baba mbele zako, tunakuadhimisha kwa sababu ya matendo makuu ambayo Baba umeyatenda kwenye maisha yetu. Oh Yesu, tunasema asante. Oh Yesu, tunakuabudu. Oh Yesu, tunakusifu. Asante kwa sababu Bwana ya fursa hii ambayo umetupa Baba kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 10, umetuita sisi kuwa wafalme na makuhani. Maana yake Baba tunaweza kabisa kusimama kwa niaba ya, na kwa hiyo Baba tunanyenyekea mbele za uso wako katika jina la Yesu. Tunanyenyekea mbele za uso wako Mfalme. Arabo koshiki rima kando labosizi makando makoho sikiri akarabo bobo riadarababo siki makando lobo siki rima darabo koshindi mando siki masizi roko shaka bababo riba kande ribisiki mamo ramando kosiki riando koshanda loko sizi makoho riba koshanda rimasizi raba kosha kababo mamo sizi makoho rima kasindi makoshikiriando raba kosha kirianda. Tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili Baba ya nchi ya Pakistan, Baba kwa nchi pia Baba ya Qatar, tunaziweka mikononi mwako e Bwana. Tunaungama na kutubu kwa kila wananchi walioko katika nchi hizo, kama Daniel Bwana aliomba kwa ajili ya taifa lake Baba kwenye Daniel mlango wa 9 na hata ule mlango wa 10. Sembuse sisi Bwana, kama ulisikia maombi yake Baba, tunaamini hata sisi utasikia maombi yetu e Bwana. Kwa hiyo Baba tunanyenyekea mbele zako, tunaungana na malaika na malaika wakuu Baba kukuadhimisha na kukutukuza na kukusifu kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya nguvu zako na baraka zako na kila kitu ambacho Mungu umefanya. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi Baba, tukiwaleta Baba wa Qatar na wale wote wa Pakistan, tunawaweka kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu. Tunaomba Baba wao pamoja na nchi zao tunaziweka kwenye madhabahu ile ya dhahabu iliyosimamishwa mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, tunatambua ya kwamba wewe ni creator. You are the creator of everything. Even Pakistan belongs to you. Qatar belongs to you. And therefore, as we continue to surrender these two countries before you, we are praying in the name of Jesus that your gracious hand will be upon these particular countries in the mighty name of Jesus. And that, Father God, you will be able, Father, to visit them. Visit them, Father God. Purify these two countries in the name of Jesus, so that every particular citizen and everybody that is living in these two countries, I represent all of them, Father, to you. I pray in the mighty name of Jesus, the gracious blood of Jesus shall purify them and wash them and sanctify them. And Father God, Father, make them whole.
In the mighty name of Jesus. Father, I know for them, for themselves, they are unable, Father God. Even they don't know what it's all about. They don't know salvation is all about. They don't know. Why? Because they are some majority of them. They don't have even opportunity to hear the gospel due to the restrictions and the stipulations that are govern those two countries. In the name of Jesus, today, as we continue to represent them to you, Father, I pray that your gracious hand will be upon these two countries in the name of Jesus. Father, release the gracious blood of Jesus to purify these two countries. Wash them in the name of Jesus. Father, we thank you because there is none like you, King of glory. Father, I know you are able. But the Bible says in the book of John, chapter 15, verse 16, we are the one that chose us first. We were not, Father, chosen by ourselves, but rather you are the one that you chose us graciously. Therefore, Father God, and also the Bible says in the book of Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, that we are saved by grace. Therefore, I pray in the name of Jesus, because we are saved by grace, I pray the grace will be sufficient to these two countries in the mighty name of Jesus. Father God, continue to stretch forth, Father, release the blood of Jesus, your blood, Jehovah, your blood, Jehovah, your blood, the blood of your Son, Jesus Christ. Let that particular blood, the pure blood of Jesus, flow over these two countries. Father, purify, wash these two countries in the mighty name of Jesus Christ. Father, this particular juncture, Father, as I stand, Father God, unto the authority that you have bestowed on us, Father, in the name of Jesus, as I continue to exercise the authority that, Father God, you have instructed us with, in the name of Jesus, I break every covenant, every treaties, everything that has been established, evil treaties, satanic, Father God, altars, satanic, Father God, covenants that govern this Qatar, that govern, Father God, Pakistan. I break those, Father God, covenants in the mighty name of Jesus. Father, I stand here, Father God, by the authority in the name of Jesus. I release the blood. I allow Jesus to release your blood unto these two countries, Qatar and Pakistan, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ramasheke, Makosekiria, Roseke Baba Babu. Na sasa tunavunja Baba kila aina. We go against principality and powers of Satan. They were the rule of this present darkness. Every spirit of wickedness, every spirit, Father God, of religious, the spirit of unbelief, the spirit of faithless, there's every demons and the network of the Satan, satanic network, every works of the enemy, everything that belongs to Satan that is dominating, Father God, these two countries, be it, Father God, Qatar, be it, Father God, be it Pakistan, I destroy everything that belongs to Satan in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I allow your fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit, flow over these two countries, Qatar and Pakistan, in the mighty name of Jesus. Continue to deliver these two countries, Jehovah. Let them see, Father, the wonderful power of your salvation. Let them see, Father God, the gracious work of you that was secured due to the cross work. In the mighty name of Jesus, as we continue coming to you, I pray, Father God, that the angel, they fight us kind of angel, I send them, Father God, to fight on our behalf. Let them, Father God, be released from every cage, be released, Father, from every chain that has chained them, Father, that has caged them, Father, from, Father, becoming, Father, believers. I destroy everything that Satan has been using, Father, to cage them, To carry the Pakistans and also those people that are living in those countries, be it in those that are living in Qatar. Father, I ask you to release them in the mighty name of Jesus. I ask you by the power of the Holy Ghost, deliver them, Father God. Deliver them in the name of Jesus. Let your gracious hand be upon those two countries in the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus Christ. I allow, because the Bible says when you are teaching, Father, they are disciples to pray. You said, let your kingdom come. Right now I pray, let your kingdom, Father, flow over, Father God, to Pakistan. Let your kingdom, Father God, flow over Qatar. In the mighty name of Jesus. Our dear Jesus Christ, our Lord and Savior, how will you please come down, Father God? Take control, Father, Qatar. Take control, Pakistan. In the mighty name of Jesus. Father, I pray that as you continue to dominate those two countries, let your kingdom be established. Father, let the gospel of Jesus be accepted, oh God, in the name of Jesus. Open, Father God, the gospel opportunities. Let's send the missionaries, anointing your servant, anointing your servants, those the special servants from all over, wherever you want to them to send from. Father, I pray those servants of you, they'll go, Father, to these two countries, and that will make them, will make use of them in the mighty name of Jesus, mightily, so that, Father God, every creature will be able to listen the gospel before the second coming of Jesus Christ, just the way you have said in the book of Matthew, chapter 24, verse 14, because before you are coming back to take us, Father, to heaven, Father, the people from Pakistan and also Qatar, they will be having, Father, opportunity to hear the gospel so that they may righteously judge at the end of the time. In the mighty name of Jesus, Father, we worship you. Tunakutukuza Bwana, tunakusifu, maana wewe unaweza. Baba, tunatabiri sasa na kutangaza, we declare and also we decree, salvation belongs to Pakistan, salvation belongs to Qatar. In the mighty name of Jesus, continue, Father God, save them by your grace as we return those countries and even the other countries that we are bringing them, Father, to your altar. Father, as we bring them back, Father God, to their geographical, Father, areas. Father, I pray that from today, as we declare and also we decree, they'll never be the same again. Father, we worship you. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Hakika hakuna mwingine kama wewe. Hebu anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya hizo nchi tumeziombea, tumefanya kwa sehemu yetu, na inajua kuna shuhuda nyingi tutakazoanza kuzisikia. Hebu mwambie Mungu asante. Kumbuka asante au kushukuru ni tendo la imani. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, tunakutukuza. Jehova, tunakusifu. Asante kwa sababu ya matendo yako. Mungu, Mungu mkuu mwenye nguvu, tunakuheshimu Bwana. Asante kwa sababu umefanya yote. Asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi Mungu akikupa, wale ambao wamepata neema, unaweza chukua sadaka yako wakati tunapoenda kumtolea Mungu. Na jua tulikuwa kwenye ibada, lakini pia kama umepata neema, toa sadaka yako. Kumbuka, ukitaka kufika mbali lazima ujifunze kumtolea Mungu na Mungu atakubariki. Nyanyua sadaka yako, na kama unahitaji bahasha, unaweza wahudumu wanaweza kutoa bahasha, ukapata bahasha yako, ukaweka sadaka yako ya siri, na acha Mungu ataendelea kukutembelea. Thank you Jesus. Tutaimba ule wimbo wa ile jina alioimba mchana, wakati tunamalizia ibada yetu au maombi yetu ya jioni ile. Thank you Jesus. Shaka baba. Ora bakasha. Thank you Jesus. Moko sakarabaka. Shaka babo sekere baba. Masekere baba.
Jina lako Yesu, jina lenye nguvu,
Yoko ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
Sio
Sina jina jingine
oh, ila jina lako Yesu.
ila jina lako Yesu,
Haleluya, jina
jina lenye nguvu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, ni
ni Yesu.
sina jina lingine ila
Sina jina jingine
Ora bashaka mama.
jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu,
jina lenye nguvu,
oh, ni Yesu,
Yes Lord.
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
Basi nyanyua mikono yako juu. Baba, hatuna jina lingine kwa mujibu wa Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Baba, ndio jina ambalo tunalitegemea. Baba, jina hili tumesimama katika madhabahu hii na mbele ya madhabahu hii Baba kukuabudu na kutukuza. Ulisema Baba kupitia jina la Yesu kwenye Yohana 14:14, tukiomba lolote unatupa e Bwana. Nasi tumetoka kuomba kwa ajili ya Pakistan, tumetoka kuomba kwa ajili ya Qatar, nasi tunaamini ya kwamba Bwana maombi yetu yamefika mbele zako. Lakini asante kwa ajili ya kuwa pamoja nasi toka asubuhi Baba mpaka wakati huu e Bwana, umekuwa pamoja nasi Baba tulipokuwa na ibada na baadaye Bwana tukamaliza ibada, na sasa Bwana tumekuja vipindi vya jioni ya maombi, nasi tumeendelea kuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi mpaka leo. Kwa hiyo tunakushukuru e Bwana katika siku hii ya 14 tunayoendelea nayo. Na sasa Bwana tunaamini Baba zile siku 7 zilizo mbele yetu ambayo inaanza kesho mpaka Jumapili Baba, wakati tunapokuwa tunakutana kwenye anointing service, tunaamini ya kwamba e Bwana neema yako haiwezi kubaki kama ilivyo, itaendelea kuongezeka ili tuendelee kupata nguvu zaidi. Kila mmoja Baba atapata nguvu zaidi ili tupate nafasi ya kuendelea kuliita jina lako Jehova. Tunakuabudu na kutukuza. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inaomba Baba pamoja na hizi sadaka ambazo tunanyosha mkono yetu kukutolea Baba, kila mmoja unajua vile ulivyompa maelekezo. Inaomba Baba akabarikiwe. Acha baraka ya kimungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Inatangaza baraka ya kimungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Na kwa kuwa umejitoa, umeacha mambo mengi, pengine ulikuwa unatakiwa kutembelea marafiki zako au jamaa au ndugu, au pengine ulikuwa umechoka ungetaka kulala, lakini umerudi tena jioni baada ya ibada kwa ajili ya kuliitia jina la Jehova. Inasimama kama mtumishi wa Mungu kuomba ya kwamba vile ulivyoacha ukamtanguliza Mungu na Mungu akakutendee mema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninatangaza mema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Vile ambavyo Mungu umejitoa kwake, Mungu akaviringishe kila jiwe la aibu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama ambavyo Joshua alijitoa akiwa ametangulia mbele ya Musa na baadaye Musa akamuinua. Baada ya Musa kuondoka, Joshua akachukua jukumu. Ninakuombea ya kwamba vile unavyojitoa kwa ajili ya huduma hii, Mungu akakuheshimishe kwenye kila kona ya maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki watoto wako. Bariki wale wanaoonyesha mikono yao kutolea. Bariki na wale wanaotuangalia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook. Baba, kila mmoja wao, acha neema yako iendelee kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Basi nyanyua mikono yako, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6, na baada ya hapo utatoa sadaka yako na utasalimia watu wawili watatu. Zaburi ya 23 kama kawaida yetu, 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwaka 2020,
Mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu
mwaka wa mgeuko wa kiungu, na hiyo itakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
ni mwaka wangu wa 2020.
Kwa wakati waimbaji wanaendelea kuimba pambio yoyote, basi Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Haleluya.
Ifanyia amani,
Basi toa sadaka yako.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu,
Pengine uko hapa na unataka kuokoka, pia wakati watu wanatoa sadaka unaweza kuja hapa mbele, nitakuombea ili Yesu aweze kuingia kwenye maisha yako.
huyu Yesu
Amenifanyia amani,
huyu Yesu.
Karibu tu, karibu mpaka.
amenifanyia.
Amen. Basi nyoosha mkono wako kuelekea huyu mdada, huwezi jua Mungu ana makusudi gani katika jina la Yesu. Nitakwenda kukuongoza sala, alafu Yesu ataingia kwenye maisha yako, sawa? Sema, Bwana Yesu,
Yesu.
ninakuja mbele yako. Sema, Bwana Yesu, funika macho yako.
Bwana Yesu, nakuja mbele yako.
Sema, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi mwenye dhambi.
nakuja mbele yako.
Mimi ni mwenye dhambi. Sema, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mtumishi wako,
Mimi ni mwenye dhambi.
mimi mwenye dhambi,
Katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu naomba unisamehe dhambi zangu zote, katika jina la Yesu.
Ninaomba kuanzia leo yale yote niliyokukosea, ninaomba unisamehe.
Naomba kuanzia leo yale yote niliyokosea, naomba unisamehe.
Ninakufungulia mlango wa maisha yangu
Nafungulia mlango wa maisha yangu na mlango wa moyo wangu.
na mlango wa moyo wangu. Ingia ndani ya maisha yangu, ingia ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo.
Ingia ndani ya maisha yangu, ingia ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote.
Asante Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, nami kuanzia leo naamini umenisamehe, nami nimeokoka katika jina la Yesu.
Nami kuanzia leo ninaamini umenisamehe, nami nimeokoka katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana umeniokoa.
Asante Yesu, maana umeniokoa.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya dada huyu ambaye ameamua kupokea wewe Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unaweza kumsaidia. Na kwa kuwa amekupokea, ninatangaza kuanzia leo ni mwisho wa kila laana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaachilia upako juu yako. Nguvu yoyote ya giza, kila roho ambayo ya mateso, kila chochote kilichokuwa na udhaifu wa aina yoyote kwenye masikio yako, vikuache sasa hivi. Yes, vikuachie. Vikuachie. In the name of Jesus. Baba, ninatangaza deliverance. Deliverance juu yake. Deliverance. Ugonjwa wa aina yoyote au changamoto ya aina yoyote, kwa mamlaka niliyopewa, ninatangaza kuanzia leo ni mwisho. Kuwepo ukurasa mpya. Kurasa wote uliokuwa wa mateso ninaufunga leo katika jina la Yesu. Na kwa kuwa Bwana amekupokea Bwana Yesu, ninaomba ukamfanye kwa ishara na ajabu. Kutana na kila hitaji la maisha yake katika jina la Yesu. Baba, ninafungua na haya masikio ambayo yalikuwa na hiyo shida. Yes. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. In Jesus' name. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Basi niombe, yes, mchukue na uweze kumsaidia. Amen. Basi nyanyua, wakati wanaimba pambio, tutakuwa tunamaliza Na hapa ndipo mwisho wa maombi yetu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tukutane kesho. Kumbuka kuna fursa ya maombi ya mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Kila siku saa 6 mpaka saa 8 tunakuwa na maombi hapa. Lakini pia jioni saa 11:30 mpaka saa 2 usiku tunakuwa na maombi hapa. Kwa hiyo unaweza kuja masaa yote au ukaja hiyo ya jioni. Acha Mungu akupe neema na neema iende pamoja na wewe katika jina. Mungu akubariki sana. Amen.